Naomba nimkaribishe mkuu wa shirika Padre Vedastus Ngoi kwa ajili ya utambulisho. Padre, karibu.
Kristo tumaini letu. Basi baba paroko ameniagiza nifanye zoezi la utambulisho. Kama tunavyofahamu, aliyetuongozea ibada ya misa takatifu na kutoa daraja ya upadre ni Mhashamu Lazarus Msimbe SDS, askofu wa Jimbo Katoliki la Morogoro. Pamoja nasi pia yupo naibu katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ambaye pia ni mmojawapo wa washauri wa mkuu wa shirika letu duniani, Padre Chesco Peter Msaga. Pia yupo mkuu wa shirika kutoka Italia, Padre Benedetto Labate. Ameambatana na mwazini wa provinsi ya Italia CPPS, Padre Vicente. Basi pia wapo wajumbe wa halmashauri yangu ambao ni viongozi wanaonisaidia katika kuongoza shirika hapa Tanzania. Naomba wote wanne msimame. Basi kwa vile tupo wengi pia sitaweza kuwataja wote tuliofika, lakini tunatambua heshima mliotupa ya kujumuika nasi katika tukio hili. Labda wa mwisho kuwatambulisha wawe kina Mama Beata Matemu pamoja na wanautume wa damu, naomba msimame. Wapo pia marafiki wa shirika letu kutoka sehemu mbalimbali hapa Tanzania ambao pengine sio wanautume, lakini kwa kweli tupo nao sana karibu katika utume wetu na katika maisha yetu ya kishirika. Wote ambao wamekuja hapa kutoka sehemu mbalimbali ambao ni marafiki wa shirika letu pia naomba msimame. Tunaye pia mwenyekiti wa watawa jimbo la Morogoro, Padre Isidori Ndekumanya. Labda kwa nafasi ya pekee nimtambulishe gombera wa seminari yetu ya hapa Morogoro ambaye kwa muda mrefu amewalea hawa vijana, Padre Reginald Lemuya. Pamoja na wote ambao wamewahi kuwa katika malezi, ambao wameshiriki kuwalea hawa mapadre wetu wapya, naomba wote tusimame. Basi na mimi pia ni mmojawapo wa walezi wao, pamoja na baba paroko hapa amewahi kuwalea pia. Basi baada ya hayo nirudishe baba paroko ananiambia nitambulishe mapadre wote, lakini kwa jinsi tulivyo tayari tunaonekana, tumeshawatambua. Pia kuna watawa wote tunawatambua. Asanteni kwa kufika. Tumsifu Yesu Kristo.